Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kuna kutana kwa zote kutoka mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy pamoja na mtoto wake. Watu wengi wameweza kuibuka kwenye comments wakisema kwamba jamani, jeuri ya pesa, pesa inaongea. Ni baada ya video moja ambayo imepostiwa ikimuonyesha mtoto wa Nandy anachezea simu, yani anakula simu kama ile, alafu watu wanakuambia kwamba macho matatu, wengine wanalilia, alafu mtoto yeye Kenaya anachezea mdomoni. Unajua zile pesa ipo jamani, ni kawaida jamani, maisha ya kawaida sana haya. Watu wengine mastaa kama kina Nandy, pesa zipo, wanatafuta, wajitafuta na wakajipata. Kwa hiyo kikubwa ni kutafuta pesa jamani, acheni majungu, mnaambiwa. Sasa hiyo video imeweza kupostiwa na mamake mzazi, mamake Kenaya ambaye ni Nandy mwenyewe, kwa sababu pia babake ni muuza simu kama hizo, kwa hiyo hamna shida ikiharibika, mtoto anakuwa hana kosa, baba atachukua simu nyingine, kama nikupatia mama atampatia nyingine kabisa. Binafsi ndo anafanya biashara hizo, kwa hiyo sio shida, sio case kwao. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu mje muone watu wasema kwamba umeona iPhone ya Naya, mtoto mdogo anamiliki iPhone, anachezea simu kama hiyo. Lakini wanakuambia kwamba hiyo simu sio ya mtoto, ni ya mama, ila ameamua tu kutuoshea sisi wa Tanzania, kutuambia kwamba hiyo simu ni ya mtoto mdogo ambaye ni Kenaya. Tuangalie kwanza video, tuone pia watu wasema nini kwenye comments bado video kuwa imepostiwa. Kama tunataka kuangalia, wanasema kwamba jamani, umejuaje kama sio safi jamani? Kwa kweli watu wana sifa kweli kweli, yani wana sifa. Wanasema kwamba mtoto mdogo anapewa iPhone kweli jamani, mbona ni kufuru hizi? Wakati mwingine mnafanya makosa. Simu ya milioni 3 mtoto mdogo kama huyo anapewa kuchezea au ni mbovu jamani? Wanasema kwamba hiyo ni dharau ya pesa. Simu zenu zinazowafanya mvue wadada wengine hizo pesa, hizo simu wanazipata kwa gharama kweli kweli, wanatumika ndio wapate simu kama hiyo, lakini mtoto mdogo anachezea. Hizi ni dharau Nandy jamani, tuhurumie. Wanasema kwamba mbona kawaida sana simu mpaka huwa zinaharibika na mate ya watoto, ila wao hawaharibiki. Unashangaa nini kwa mfano? Wanasema kwamba hiyo ni kawaida sana kwa mtoto kuchezea simu kama hiyo. Masimu hayo kwanza ni ya midoli. Sio kwamba mwanzo kujikuta nyie mna pesa wakati ni vitu vya kawaida sana. Wasema hiyo ndio furaha ya mtoto, kwa hiyo unataka alelewe kishua ili akose furaha yake. Kila mtoto yukogo hivyo, acha kujifanya mjuaji kwenye familia za watu. Isitoshe wewe wa kwako tunamwachia ale hata mavi ya kuku. Baada wewe kusema kwamba jamani, sasa simu yenyewe sio hata safi, bado mtoto anaweka mdomoni. Kwamba simu yenyewe hii ambayo Kenaya mtoto wa Nandy anaiweka mdomoni sio safi. Wanasema kwamba zimeni disappoint sana, sijaamini kabisa. Watu wanasema ni kawaida mtoto kula uchafu. Kweli tunatofautiana kwenye malezi na kujali afya ulio bora kwa mtoto. Kumpa mtoto simu sio shida, achezee, avunje, aangalie katuni, shida ni kutia mdomoni. Yaani simu ukiangalia ni chafu alafu inawekwa mdomoni, mtoto akija kupata maradhi mnaanza kusema sijui nini tena. Wasema umejuaje kama sio safi jamani? Simu umeangalia tu hivyo alafu nakuja kuleta mdomo wako hapa. Wasema kwamba wewe ungetuona kijijini tulivyokuaga, wala si okay. Naona hapa katukana. Wasema please can you be carrying toys for the baby? Wasema kwamba wewe unawashwa na nini jamani? Maisha ya watu yanakusumbua nini? Kila mtu apambane na maisha yako. Kama umeshindwa kutafuta maisha kwa ajili ya mwanao, basi usete chuki kwa watoto wa wenzio. Ni bora katulia kabisa. Wasema kwamba wewe unawashwa sana isee. Wasema kwamba leo kapambana na comment mpaka raha. Wasema kwamba wewe unayo hiyo simu ambayo ni safi ya kumpa mtoto wako akachezea. Nandy amnunulie mwanae vidude vya kutafuta vya watoto vinauzwa supermarket. Mtoto anatafuna kila kitu, fees zinamuwasha, almost vitu vingine vina bakteria. Apate vitu vyake na huwa vinawekwa kwa fridge kuoshwa kila akimpa huyo mtoto avichezee. Kwa hiyo hapo ni kumepusha mwanaye asipate maradhi, lakini akiwa anachezea vitu kama hivi, mwisho wa siku atapata maradhi ya bure. Hawa ndio wale madaktari wa Instagram ambao tunawaita, wanatoa ushauri juu ya watu.
Wasema wewe inakuhusu nini? Acha makasiriko, au kisa wewe hata iPhone X ndio hauna, ndio maana unakuwa na chuki, unakaa na kulialia na maisha ya watu. Pambana hali yako mzee, wacha kuingilia maisha ya watu, hayakuhusu hata kidogo. Watoto wote wanalindwa na damu ya Yesu Kristo. Usafi wa simu upi unautaka kwanza? Chafu umejuaje kama ni chafu? Huyo ni mtoto mdogo, labda akaishika na mikono yake michafu, lakini yenyewe mnakuja na mambo yenu ya kijinga. Acheni wivu na makasiriko, mtakuja kufa vibaya. Wivu umewajaa, chuki ndo zimewatawala. Acheni, punguzeni makasiriko, mbuzi nyie. Nguchilo kabisa. Wasa kama anasemaje? Huu mwaka ni wetu. Wana wenye wivu na endelee kuwa na wivu, wenye chuki wawe na chuki, ila sisi tunasemaje? Mtasubiri sana, mtasubiri mno. Wasa kwamba yote kwa yote, mimi nachosema tu, mapenzi ya Nandy na Billnass inaonekana ni mapenzi ya dhati, kwa sababu mtoto ambaye amezaliwa anawafanana wote zaidi. Hiyo ni ishara mojawapo ya kuonyesha hawa watu ni jinsi gani wanapendana kweli kweli, ni jinsi gani wanapendana, wanathaminiana. Kwa hiyo mambo ndio kama hayo, mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni fire. Wasi kwamba siwezi kusema chochote juu ya hicho kitu ambacho nyie mnakisema, kwa sababu kwanza kabisa huyu ni mtoto mdogo, alafu hayo mambo ya kula hizo taka mnazosema ni nyie fikra zenu, lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto kapendeza tu mbona, wala hamna shida yoyote, ila nyie sasa makasiriko na chuki ndo zimewajaa, kwa sababu mnaona ya kwenu, nyie kwenu hamwafanyagi vitu kama hivyo, mmebakiza chuki tu na wivu usiokuwa na maana. Punguzeni jamani hizo roho mbaya, mtaumia, mtakufa na vijiba vya roho. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, mimi update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy nasi kila unapopitia taarifa hizi ambazo daily tunakusogezea ewe ndugu yetu.